Yangu si mnayafahamu, si ndivyo?
Ndiyo.
Niende kwa kina watoto wa kike. Umri mlionao mnaenda kujitambua sasa hivi, si ndivyo?
Ndiyo.
Mkiwa form 1 ndio umri ule mnaanza usumbufu. Tumejenga vile vyoo, kuna chumba maalum, sawa? Mmeshakiona?
Ndiyo.
Cha kufanya nini? So cha kufanya nini? Kuna chumba special kwa ajili ya kuvalia pedi, kuoga, kubadilishia nguo, chumba cha kwanza, sawa? Kwa hiyo ukipatwa na tatizo la ya siku zako, mwambie mwalimu, sawa? Mwanafunzi, mna akili ya kunyanyapaa mwanafunzi mwenzako, ukimwona na damu kwenye tone la sketi unamcheka, unamzomea. Hapana. Tusaidiane wote kwa pamoja, watoto wa kike, sawa? Tumewajengea tukitambua kwamba mtaenda kuchukua hatua kama mtakuwa nazo. Chumba cha kwanza pale, sawa jamani? Watoto wa kike tu. Wa kiume nafikiri yenyewe mko vizuri, sawa? Na niwakumbushe kwamba shule hii imeunganisha nyinyi kutoka shule mbalimbali, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tuondokane na zile tabia za shule zingine mlizotoka nazo huko, kama ni Jakaya, kama ni Mpakani, kama ni Nyerere. Hapa tuna Majengo. Hao walimu wote mnaowaona mlionao hapa wako chini yangu, sawa? Kuna maswali mmeandika yako huko mengi, mwalimu anapiga kwa jiwe, kwa nini? Ofisi yangu iko pale, si ndivyo? Viboko vingapi wanazidisha? Mlezi, baba, mama, mwambie au mwenyewe chukua hatua, njoo kwenye ofisi yangu. Hata mwalimu mkuu hapa iko chini yangu mimi, sawa? Uhalifu wa majumbani huko, umetendwa kitendo kibaya, mtu amekuwa vitendo ambavyo sio vya kijamii, matendo mabaya yalete pale ofisini. Wengi wananijua tunaoishi kwenye mtaa, si ndivyo? Kuna mwingine wananiita yule mkuu wa mkoa alikuwa Dar es Salaam aliyo staff, mnamfahamu? Kwa jina lake la kwanza ndio jina langu na mimi huko. IGP ndio wengine wananipa jina la IGP huko. Na kwa bahati nzuri ilikuwa ni inspector wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa, sawa? Mimi mwenyewe huyo, sawa? Kwa hiyo haya waliosema wakufunzi hawa wameelimisha elimu nzuri ambayo hamjawahi kukutana nayo, si ndivyo? Mmeshawahi kukutana na elimu kama ya leo hii? Sasa tuitumie vizuri hii elimu tuliyoipata kwa siku ya leo. Tuitumie na hiyo endelevu. Sio tuitumie kwa leo afu kesho tumesahau tumeiacha. Kwa mfano, tarehe 8 ya mwezi huu kuna mama amemfanyia mtoto wa kike ukatili ambao ni sio mzuri. Kachukua kisu, kakipasha kwenye moto, anamchoma kwenye sehemu za siri mtoto wake wa kuzaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo taarifa zikafika kwangu. Kwa hiyo tarehe 11 nilikuwa naye mahakamani. Nishamkamata mimi nikapeleka polisi hadi mahakamani. Kwa hiyo mimi nawasaidia nyewe watoto mnaofanyia vitendo vya ukatili. Na kwa bahati nzuri nitawaambia na hao waelimishaji hawa, tarehe 23 ya mwezi huu nitakuwa niko mahakama ya mwanzo pale Kaloleni. Nitakuwa nimesema na ile dada kwa ajili na yeye ajue alichokifanya sio kizuri, jamii haikubali, sawa? Kwa hiyo kama unatendewa kitu kibaya huko na mlezi, mzazi, kaka, dada au jirani yoyote, na au umeona jambo lolote ambalo sio rafiki, mimi sio pale ofisini, namba zangu ziko pale ofisini mlangoni kwa juu, au ofisi iko wazi, andika kimemo, weka pale mezani, nitakikuta. Hata kama nisiko kukuta. Umetendewa jambo lolote, umetendewa ambalo hutakiwi mwalimu ajue au mwanafunzi mwingine ajue na asikuone, au mimi nisikuone, andika kimemo, weka pale mezani tu, utaona ngoma inavyokwenda, sawa? Kwa hiyo mimi nimewapenda sana sana kwa sababu mnataka kuelewa vizuri zaidi. Mwapunguzie maswali mengine huko, kwa sababu maswali naona mshakuwa ni mzigo sana huko. Andika, hebu angalia, unajua mengi maswali yenu yanajirudia rudia. Unaweza mkakaa vikundi mkatoa swali moja swali moja ili tuwaokolee na muda, na wenyewe wana shughuli zingine za kufanya. Na nyie tuwaondoe kwa muda mfupi ili tutumie muda mfupi ili nyenyewe muende kuweza nyumbani kwa wakati, si ndivyo jamani?